Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Linah. Linah bwana ameweza kushambuliwa sana kwenye page yake ya Instagram. Si unajua tena wabongo. Wabongo bwana aga wakipewa kitu kimoja tu au kitu kidogo tu, basi unakuta wanaenda kwenye page ya mtu husika, then wanaanza kushusha komenti zao kule. So Mwijaku bwana, nimetoka kuletea story kwamba Mwijaku bwana siku ya jana kwenye harusi ya NANDY pamoja na Billnass aliweza kufunguka mambo mazito kwelikweli ambayo kila mmoja amebaki ameshangaa. Bwana, ni kwa nini siku ya furaha kama hiyo wewe Mwijaku unaanza kuibua mambo yasiyokuwa na msingi? Unaona bwana. Sasa watu baada ya Mwijaku bwana kuwa amezungumza vile, nadhani tusikilize hapa alafu tuangalie watu wameenda kufanya nini kwenye page ya Linah. Utashangaa watu ambavyo wameenda kutiririka maoni yao kwenye page ya Linah. Mwijaku alisema hivi.
Ukiwa unatoka, kwa sababu tutatoka tutabadilisha nguo. Hii nguo ya kwanza tutatoka tutakuja kuvaa nguo ya Ujerumani. Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya NANDY. Kupitia harusi ya NANDY anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Linah mumheshimu. Linah amehudhuria kitchen party, Linah amehudhuria send off, Linah amehudhuria nini ile nyingine alifanywa NANDY? Alifanya kitchen party, akafanywa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Linah kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na NANDY alimchukua Billnass kwa Linah. Lakini angalia Linah alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Linah ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za NANDY. Kahudhuria shughuli zote za NANDY. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na mfulani na mapenzi akaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Linah mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya. Japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla NANDY hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na NANDY? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na NANDY? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa na amekuja kumtakia mke mwenzie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? NANDY na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie. Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo NANDY ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Linah ambaye ameweza kumsupport NANDY mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na NANDY? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni hilo jibu. Ndio nataka niwaulize Maua, kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja na kupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Jamani, asanteni.
Unaona bwana. So baada ya Mwijaku kuwa amezungumza hivyo bwana, watu sio wamemvaa Linah. Wameenda kwenye page ya Linah huku baada ya kuwa wamegundua hilo, aha, kumbe Linah ni ex wa Billnass. Watu wameanza kumvaa Linah kama kwenye post yake ya mwisho kabisa hapo ina masaa 12 ameweza tu kuposti picha zake safi katika muonekano mzuri safi, alafu akaja akasema wedding guest, kwamba bwana yeye ndo mgeni mwalikwa kwenye hiyo ndoa ya Billnass pamoja na NANDY. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasema tutafuteni pesa wazee, ex wa bwana harusi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du jamani, you are so beautiful, ex wa taifa asiyekuwa na drama.
Anajiita Ana Amani akaja akasema kwamba na wewe unaolewa lini? Au maombi mlio ombewa na Mwamposa hayajajibiwa bado X. Huyu hapa anajiita Afya Mwandarusi. Afya Mwandarusi anasema kwamba kongole. Anajiita Dios Bae akaja akasema bahati huna. Pole Linah, Mungu atakushindia. Unaona bwana kwamba bahati hana, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano ndo huyo kaoa. Mwingine akaja akasema, anajiita It's Salma akaja akasema inasemekana ni ex wa bwana harusi bwana. Huyu akaja akasema anajiita Mari Crescens akaja akasema ex wa taifa. Huyu akaja anajiita Habari Trending akaja akasema kwa ex wako Billnass, si ndio? Kwamba wedding guest kwa ex wako Billnass. Anajiita bebi yake akaja akasema kuna ujumbe wako kwa Mwijaku umeuona. Anajiita Milly Kids Fashion akaja akasema lakini una moyo jamani, na kwenye kila shughuli ulishiriki, una moyo sana jamani, mimi nisingeweza, hasa kwenye ndoa ndo nisingeweza kabisa, ila yeye umeupiga mwingi, lakini akaonyesha kwamba ila wewe umeupiga mwingi mama. Huyu anajiita Fruits akaja akasema mwanamke ambaye nampenda kweli kweli, kama is a destine, na kupata walai sijui tu. Huyu mwingine akaja akasema anajiita Jessica akaja akasema umenoga hatari, umependeza, utolewa lini madam? Utolewa lini madam? Mwingine akaja akasema kwamba Marioo akaona kati ya nyimbo zake zote aimbe Dear Ex ili tu akukasirishe Linah wetu. Mwingine akaja akasema Linah, umekubali Billnass aoe mtu mwingine, uwe na roho ya huruma hivyo hivyo utapata chaguo lako mama yetu. Mwingine akaja akasema Mwijaku kasema eti umeenda kwenye sherehe ya ex wako Linah, unaupata huo ujumbe? Unaona bwana wa Tanzania walivyoombea, wameenda bwana kwa nanili, kwa Linah na kumchafua kinyongo namna hiyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.